Jina naitwa Ruthi Gundula, ni mfanyakazi wa Pass Trust. Pass Trust ni taasisi ambayo imeungwa na serikali mbili, kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Denmark, na kwa sasa hivi na miaka takriban 25 nchini Tanzania. Taasisi ya Pass ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuchochea ukuaji wa kilimo biashara kwa kupitia kuongeza dhamana ama tunasema access to finance kwa kupitia financial institutions. Dhamana zetu ziko kuanzia 20% mpaka 60%, na kwa vijana na wanawake au miradi ambayo inajali utunzaji wa mazingira inaenda mpaka 80%. Na tumeona kwamba huduma za PASS zimekuwa zikiongezeka kwa mwaka hadi mwaka kwa sababu watu wamezidi kupata ile uhamasishaji kwenye kilimo biashara, na tumeona kwamba miradi imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka na wanufaika wamekuwa takriban wanazidi hata 2,000,000, na wanawake tumeona idadi ikipanda mwaka hadi mwaka. Na pia specifically pia sisi kama PASS pia tuna huduma nyingine inaitwa Digital Guarantee. Digital Guarantee ni kwa ajili ya kuwafikia watu kupata mikopo kupitia mitandao ya simu za mkononi, ambao hiyo dhamana yake inaenda mpaka 80%, ambao tumeona pia iko ikifanya vizuri muda hadi muda. Kwa hapa Zanzibar specifically pia tunao wateja wengi ambao wanafanya kwenye fishing, uvuvi na mnyororo wake wa thamani wote, na wanaofanya product za kilimo cha mwani na mnyororo wake wa thamani wote. Na tumeona pia wamekuwa wakifanya vizuri na miradi yao inazidi kuongezeka hadi mwaka hadi mwaka. Hapa leo kwenye mabanda tunao wanawake ambao wanahusika na uchakataji wa dagaa, wananunua dagaa, wanawachakata, wanawapaki, wanawauza. Na pia tunao wanawake ambao wanahusika na ununuzi wa mazao, wamenunua mazao Mbeya, wameleta hapa, wameyapaki. Kuna mchele, maharage, unga na karanga. Likewise pia tuna kikundi cha wanawake ambao kinahusika na uzalishaji wa asali, kwao pia wanapaki asali zao wameuza. Kwa tumeona kwamba mwitikio wa wanawake na vijana pia kwa ujumla umekuwa mkubwa sana kwa hizi huduma za PASS. Tunawakaribisha watu wote kuja kupata huduma za PASS kwa sababu PASS ipo kwa ajili ya kuchochea kilimo biashara. Tunawakaribisha sana na tunawakaribisha katika Nane Nane ya hapa Zanzibar. Tupo hapa viwanja vya Dole, banda la kwanza kabisa kwenye hili gazebo kubwa la makampuni ya serikali.
Mimi naitwa Makame Ali Makame, nakaa Chumbuni, mtaa wa Cotex, na ni mwalimu wa skuli ambaye pia ni mjasiriamali. Nafanya shughuli zangu za kiujasiriamali katika maeneo ya Ndijani. Hii taarifa ya PASS iliyonisababisha mpaka kufika hapa kuja kufuatilia hapa, baada ya kuona kwenye vyombo vya habari vya media vya kimitandao, nilimuona jamaa mmoja anaitwa Isa akairusha hii taarifa ya hapa ikanivutia mimi, nikaona nije nifuatilie mimi mwenyewe, kwa sababu walinivutia namna gani wanaweza kuwanyanyua wajasiriamali waliokuwa hawakopesheki mpaka wakafika hatua ya kuchukuliwa dhamana wao wakakopesheka. Hichi ndio kilichonileta hapa. Mimi dhamira yangu hasa ni kutaka kujiendeleza zaidi, kwa sababu mimi ni mjasiriamali kama nilivyokuambia, ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini nimeanza na wawili. Ng'ombe wawili wale nilioweza kuwapata kwa kupitia kikundi chetu cha ushirika. Kikundi chetu cha ushirika kilikuwa kinaitwa na kipo Al Ihsan. Tukaweza kupata mkopo fulani, lakini nikaona nije nisikilize tena, inawezekana kunaweza kukapatikana fursa nyingine ya kimkopo ili tukaweza kukopesheka. Mkopo wa kwanza tuliopata dhamana ilikuwa serikali, lakini mkopo huu itakuwa dhamana ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tumetoka kule, tunataka kujiwezesha wenyewe sisi tuweze kuendelea. Ndio lengo kubwa lililonileta hapa. Sasa serikali ni dhamana kwa mkopo wetu uliopita, lakini sasa tunataka tupate dhamana mwingine wa kutunyanyua, kwa sababu mabenki hawawezi kukopesha kama wewe ni mdogo, huna dhamana. Kwa mfano pesa wao hawakubali watu wa benki ipotee. Wewe ukifa wao pesa yao wanaitaka, wewe ukiumwa pesa yao wanaitaka, ukila hasara wewe pesa yao wao wanaitaka. Sasa kwa hiyo ukipata watu kama hawa, wao watakuwa watakupa elimu, wataweza kukusaidia, wataweza kukuhendo, yani kila kitu, yani wataweza kukusaidia ili kuhakikisha wewe unafika katika yale malengo uliowafikia, ulioyakusudia wewe, na wao kufikia katika malengo yao walioyakusudia, kwa sababu wao wana malengo kwamba kumnyanyua mtu wa chini afike juu, na mimi nataka nitoke chini nifike juu. Kwa hiyo kila mmoja itakuwa na malengo yake tu, lakini lengo kuu litakuwa ni moja.
PASS wana lengo lao na mimi mjasiriamali nina lengo langu, lakini sote tuna lengo la kumnyanyua mtu mmoja, na ndio lengo la serikali.
Kwa majina anaitwa Amina Hassan Madeleka, ni mjasiriamali kutoka Tabora, na mimi nipo hapa kwa ajili ya udhamini wa pasi kwenye maonyesho ya Nane Nane haya. Pasi wametuleta Nane Nane ili kwanza tuwe modo, kwa sababu tumenufaika na mradi wa pasi. Mimi kabla sijawa pasi nilikuwa na mtaji mdogo na nilikuwa nashindwa kukopesheka wala kuaminika kwenye taasisi za kifedha sana. Tunakwenda hii mikopo ya mitaani nayo wala haina tija, lakini pia mtaji wa halmashauri hautoshi kwa sababu inayotoka ni kidogo. Lakini pasi walivyokuja na hiki kitu kimeweza kuninyenyua kwa sababu nimekopesheka kupitia benki ya CRDB na nimeweza kutanua wigo wa biashara yangu. Nimekuza mtaji kwa sababu hapa nilikuwa nanunua na kuuza, sasa hivi ninafuga mwenyewe, nimeweza kutengeneza mizinga ya kutosha, nafuga na chakata mwenyewe. Kwa hiyo nimekuwa na asali ambayo iko halisi na inaaminika na wateja, kwa sababu mwanzo unaweza ukanunua lakini ukanunua kitu cha ajabu. Lakini kingine kilichoniwezesha kupitia uwezeshwaji wa pasi ni kuweka ajira, kwa sababu kwenye mizinga lazima niajiri watu, kwenye kuchakata lazima niajiri watu. Lakini mimi nilikuwa sina ofisi ya kwamba mteja atanipata wapi, lakini tayari nimefungua duka. Kwa hiyo kwa kupitia pasi nimeweza kujitambua, kutengeneza network na kufungua masoko. Kwa kweli nawashukuru pasi, mambo yao ni mazuri. Ni taasisi nyingi zimepita zinakuwa wababaishaji, unashindwa kuelewa au kufanikiwa, lakini pasi nimeweza kufanikiwa na matokeo nadhani yanaonekana, niko Nane Nane na bidhaa nzuri.
Maana kweli mpaka sasa hivi sasa tumepiga hatua kubwa tu, kwa sababu katika biashara zetu kwanza kilichokuwa kimetunyanyua, tumefurahika kupata mikopo katika mabenki, na PASS kusema la kweli ametuwezesha mpaka tukafikia hatua hiyo ambayo tuliofikia hapa. Na kusema la kweli tumenufaika kwa sababu mikopo inakunyanyua. Fahamu? Sasa tulikuwa kwanza tumekopa katika NMB, lakini na PASS, Equity wote imetuwezesha, lakini PASS zaidi na wao wako mbele, wako mstari wa mbele katika kutuwezesha. Kwa hivyo manufaa tumepata mpaka sasa hivi. Kusema la kweli, nilikuwa na mwanzo kabla ya kuwezeshwa na PASS nilikuwa nikipika roba moja mpaka mbili, lakini toka kuwezeshwa na PASS sasa hivi napika na uwezo wa kupika roba 10 mpaka 15. Kama kusema la kweli ni kuanzia mwezi 17 ni siku kama 20, kama inategemea na utokaji ule wa dagaa. Kama dagaa limetoka vizuri kuanzia mwanzo wa mvua mpaka mwisho wa mvua, una uwezo wa kupika roba 10 mpaka 15. Uchache wa dagaa kama halikutoka vizuri, unaweza kupika roba 5, 3, 2. Lakini mara hii kutokana na hali halisi ya dagaa kuwa ni kidogo, mpaka sasa hivi nimeweza kuzalisha roba 3. Sisi tuna kikundi chetu kinaitwa Kitonge Hakina Vumba katika shehia ya Mangapwani, akiwemo mwenyekiti wetu ni Haji Machano. Kwa hiyo kusema la kweli tumenufaika kwa ajili ya kikundi kizima, si kwa mtu mmoja mmoja. Na wao walipokuja mwanzo watu wa PASS tuambia vipi, kaeni kikundi, na tayari sisi kwa kikundi chetu kilikuwa tayari kipo. Tulianza kujizoesha sisi wenyewe kidogo kidogo kwa kukopeshana kama vile miradi ya chumvi, na tukatena kukaa tunapika dagaa wenyewe kidogo kidogo. Lakini tena baada ya kuja wao kueleza matatizo yetu, changamoto zetu, kwa hiyo wale watu wametupa mikopo, kwa kila mtu akapoa mkopo wake, na kwa kila mtu anarejesha kwa mujibu wa taratibu tulivyowekewa.